Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Tuko katika sehemu yetu ambayo tunapatiana dondoo za afya na hususan afya ya mwanamke. Katika kipengele hiki tunaye mdau mkubwa kabisa wa masuala ya afya ya uzazi kwa wanawake kutoka Foreplan Tanzania, naye si mwingine ni Dr. Mwaka. Yeye anaendelea kutupatia dondoo mbalimbali kuhusu afya ya mwanamke, na hasa sasa hivi amejikita kwenye swala zima la mwanamke anapokuwa anapata hedhi ya mwezi.
Kwa hatua za mwanzo ni kweli linaweza likawa dogo, lakini kama linasababishwa na uterine fibroids kwa mfano, unapata baadaye, itafikia hatua utaanza kupata sana mfululizo, na hatimaye utaanza kupata hata anemia, yani utaishiwa, unaweza kupungukiwa damu. Kuna watu ambao kila mwezi lazima waongezewe damu, lakini baadaye inaweza kupelekea sasa ukawa ni mtu wa kuteseka. Kila zikifika siku zako utateseka na kuchoma sindano na mambo mengine mengi. Kumbe ni tatizo ambalo ulilifuga siku chache zilizopita. La msingi, usikae na matatizo nyumbani wakati matibabu yapo. Kuna viungo vingi sana, kuna vyakula vingi sana, kuna mimea mingi sana ambayo inasaidia sana kuondoa tatizo la hedhi isiyoeleweka vizuri, mojawapo ikiwapo tangawizi. Kwenye kipindi kinachofuata nitazungumzia tangawizi kwa mapana na vile ambavyo ina sifa nyingi sana za kusaidia kuweka hedhi ya mwanamke sawa sawa, na vile inavyosaidia mwanamke kuondokana na maumivu wakati wa hedhi kwa kutumia tangawizi hiyo hiyo. Nitaigusia kwenye kipindi kijacho, lakini niseme tu kwamba kwa kweli mwanamke ambaye ana afya njema ni yule anayepata mzunguko stahili unaojielewa na unaoeleweka. Kama wewe mzunguko wako haueleweki, tafadhali Foreplan Clinic inapatikana Ilala Bungoni. Usisite, usikae na matatizo nyumbani. Ukifika Foreplan Clinic una uhakika wa kupata matibabu kufuatana na taratibu zilizowekwa, kufuatana na tatizo ulilonalo. Leo hii tumekuwa na wimbi kweli la wanawake wengi sana, kila inapokaribia siku zake za hedhi anakuwa mnyonge, kwa sababu anajua mateso sasa yanakuja, na kweli inakuwa ni mateso kweli. Wengine wanashindwa kwenda kazini, wengine wanashindwa kusoma, na wengine wanashindwa kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini kwa kawaida ilivyo ada ni kwamba hedhi ni siri ya mwanamke. Lakini leo hii sasa imefikia hatua binti akiwa kwenye siku zake za hedhi, baba, mama, majirani wote wanajua, kwa sababu anakuwa hoi, taabani, wa kubeba, wa kupeleka hospitali. Kuna watu mpaka wawekewe madrip ya maumivu, wachome masindano ya maumivu. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu vingi sana vinapelekea tatizo hili, lakini mara nyingi vinagawanywa katika sehemu mbili, ambapo kitaalamu kuna sehemu inaitwa primary dysmenorrhea na secondary dysmenorrhea. Kwa ujumla haya matatizo wakati wa hedhi huwa yanaitwa dysmenorrhea na yana sababu zake. Sehemu ya kwanza ya primary dysmenorrhea huwa mara nyingi inahusishwa na ongezeko la viwango vya kemikali kwenye kizazi. Wakati damu imeshakusanywa kwenye kizazi ya mzunguko uliopita, ambayo huwa ni maandalizi ya kulisha au kuhudumia au accommodation ya kama mimba ingetungwa, tayari ukuta wa kizazi umeshajiandaa tayari. Inapokuwa mimba haikutungwa kwenye mwezi huo, yale maandalizi kwa kawaida huwa yanakwanguliwa. Ule ukuta ambao ni wa endometrium uliosheheni damu tayari huwa unakwanguliwa, unaondoka, unaanza kujengwa mpya ambao utamachua au kuiva baada ya siku 28 zingine. Wakati wa ukwanguaji wa huu ukuta wa mwezi mmoja, wa ule mwezi uliopita, huwa kuna kemikali zinazotumika kwa ajili ya kukwangua ule ukuta, kwa ajili ya kupambana pia na michubuko na maumivu na vitu kama hivyo. Kuna kemikali ambayo inaitwa prostaglandins. Hii huwa inazalishwa kwa ajili ya kuondoa ule ukuta, kusaidia kubana misuli ili ule ukuta uondoke. Lakini bahati mbaya sasa homoni hii huwa inapozidia, ni kama vile unavyochukua chumvi labda unatia kwenye kidonda, huwa inakuwa na maumivu makali sana, na hivyo kuweza kutengeneza majeraha pale kwenye kizazi. Mwili wako ukisha sense kwamba kuna majeraha yametengenezeka, huwa inazalishwa kemikali nyingine ambayo inaitwa leukotrienes, ambayo nayo huwa kazi yake ni kupambana na yale majeraha. Sasa unapopambana na yale majeraha, ni kama vile kuna jeraha alafu unaweka spirit ili lile jeraha lisije likaendelea kuwa kubwa. Hicho ndicho ambacho huwa kinafanyika kwenye tumbo lako wewe mwanamke au kwenye kizazi chako. Sasa kwa msongamano wa hizi kemikali mbili, ndio pale unapata maumivu makali sana, wakati mwingine huwezi kulala bila kupata dawa za kutuliza maumivu. Lakini kinachofanyika ni nini?
Ukiweza kucontrol viwango vya hizi kemikali, na hasa kemikali ya kwanza ya prostaglandins, na hivyo ule breaking down ya ule ukuta ikawa haikuchukua kasi kwa nguvu kubwa, ikawa mishipa ile haikubanwa kwa nguvu kubwa, hautapata maumivu. Na kama hautapata maumivu wala hautapata majeraha, tayari kunakuwa hakuna sababu ya kuzalishwa kemikali ya pili ya leukotrienes, na hivyo basi unajikuta hauna adha kabisa ya maumivu ya wakati wa hedhi. Na ndiyo maana tafiti zinaonyesha kwamba wale wanawake ambao wanafanya sana mazoezi bila kupita kipimo, lakini wanafanya mazoezi, mara nyingi huwa hawapati maumivu haya, kwa sababu kwa kufanya mazoezi peke yake inasaidia contraction na relaxation ya misuli ya kizazi hata kabla ya siku ile. Kwa inapofika siku ile ni kitu cha kawaida. Lakini pia kufanya mazoezi kunasaidia kuweka viwango vizuri vya homoni za mwanamke, na hivyo hapatokei sasa ongezeko la ile homoni ya prostaglandins. Kwa hiyo ushauri mkubwa hapa huwa ni mwanamke ambaye unapata maumivu haya, jitahidi ufanye mazoezi mara kwa mara, lakini jitahidi kutumia mimea ambayo inasaidia kuondokana na adha hii. Mimea ambayo kwa bahati nzuri inapatikana Fuaplan Clinic. Ukifika Fuaplan Clinic unaweza kupatiwa dawa za mimea ambazo ukizitumia leo, ukatumia vizuri kwa usahihi, unaweza ukasahau kama uliwahi kuwa na maumivu ya namna hiyo kwenye vipindi vya hedhi. Wewe mwanamke ambaye ulishazaa mtoto mmoja wawili, halafu unapata haya maumivu kweli, na inabidi uende ukachome masindano, utumie vitu gani? Ukiambiwa ni chango, kataa. Mara nyingi maumivu haya kwa kutokana na viwango vya hormones huwa ni kwa mtu ambaye hajazaa, na hata watu wengine wanafahamu. Hata kina mama huko mtaani utasikia, wewe bwana vumilia tu, ukizaa itaisha. Ni kweli, inapaswa unapozaa maumivu yale yaishe. Kama hayakuisha yamejirudia, maana yake ni kwamba kuna tatizo lingine kwenye mfumo wako wa uzazi, na hivyo unapaswa uwaone matabibu au madaktari haraka iwezekanavyo. Matatizo yote yanayohusu mambo ya hedhi, iwe ni hedhi kuzidi, iwe ni hedhi kupungua, iwe ni kutoona hedhi kabisa, iwe ni hili ambalo tumelizungumza la maumivu makali sana wakati wa hedhi, yote haya unaweza kupata ufumbuzi kwa kutumia dawa zitokanazo na mimea zinazopatikana Fuaplan Clinic. Usihangaike, usiteseke, usikae na matatizo nyumbani. Fika Fuaplan Clinic Ilala Bungoni kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa matatizo yako.
Wanawake.